Naam, waligani mwanafamilia wa Trend TV, kama ni mara yako ya kwanza hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba Harmonize ameweza kutoa ushauri kwa wasanii ambao wanafanya mziki wa Bongo Flava au mziki wa kizazi kipya, na ameweza kuandika waraka mrefu kupitia akaunti yake ya Instagram upande wa Insta story, akaandika kwa maneno ya Kiingereza, akaandika so proud of East African music industry. There is now artists who can sing Swahili and who can sing English and those who can do both. Watu wabaya. East African, we are coming. In this way we can stop afternoon's performance on big festivals, 'cause now we are giving them two options, Swahili hits and English hits. Trust me, hatutafungua show tena. Dear East African artists, don't stop to sing in your language. Yes, but make sure you drop English song to connect with the world. Now Nigeria artist who has 2 years in the game is bigger than East African 10 years old in the game. No cap. Akiwa anamaanisha kwamba hivi kwamba anajivunia wasanii wa Afrika Mashariki, muziki wetu ni mkubwa sana na mtu anaweza kaimba Kiswahili pamoja na Kiingereza kwa wakati mmoja. Yaani unaweza kuimba nyimbo kwa lugha ya Kiswahili lakini pia ukaimba nyimbo nyingine kwa lugha ya Kiingereza. Lakini pia kuna wengine wanafanya vyote kwa pamoja, lakini watu wabaya. East African tunakuja, yani Afrika Mashariki tunakuja, na kwa sasa hivi hakuna mtu wa kuweza kutustopisha, au sio, katika matamasha makubwa, kwa sababu sasa hivi tunawapa option mbili, tunawapa machaguo mawili, au sio, wale nchi za mbali, tunaweza kusema nchi za ughaibuni, tunawapa option mbili waweze kupata hits za Kiswahili lakini pia hits za Kiingereza. Niamini mimi, hatutafungua tena show yani kwa staili hii. Yani unajua ukienda katika matamasha makubwa kama Afro East, Afro West, vitu kama hivyo, BET, unakuwa ukifungua show na vitu kama hivyo, lakini anasema kwamba hatutafungua tena show. Yani sisi ni watu ambao kwa namna moja ama nyingine tutakuwa tunaimba mwishoni. Akaandika kwamba akaandika Dear East African artists, don't stop to sing in your language, kwamba msiache kuimba katika lugha zenu, au sio? Na akasema kwamba ndio, hakikisha unadondosha Kiingereza katika wimbo wako ili uweze kuweza kuconnect na duniani. Yaani unajua unavotoa nyimbo yako ya lugha yako pengine labda ya Kimakonde au lugha pengine ya Kimasai, hakikisha katika hiyo lugha yako unadondosha maneno fulani ya Kiingereza ili watu wanaotoka nje ya mipaka ya Afrika wafahamu ni kitu gani ulikuwa unamaanisha. Akaandika kwamba jamani, wa Nigeria wana miaka 2 katika game. Yaani ni kwamba ni wakubwa kuliko tulio na miaka 10 katika game. Kwa kuna watu wengine wana miaka 10 kwenye game, lakini pia tuweze kuwafikia wa Nigeria ambao wana miaka 2 katika game. Maana yake wana mafanikio makubwa ambayo sisi hata miaka 10 hatujawahi kufikia. Sasa moja ya waandishi wa habari aliweza kusema kwamba kuimba mziki mzuri wa Kiingereza na Kiswahili kutasaidia kufikisha mziki wetu mbali na kufanya wasanii wetu wasifanye tena show mchana kwenye matamasha makubwa. Pia kutasaidia wasanii wetu wasifungue tena show kwenye matamasha makubwa. Kwa sasa msanii wa miaka 2 Nigeria ni mkubwa kuliko msanii wa miaka 10 huku kwetu. Hayo ni maneno ya Harmonize. Sasa baada ya kusema hivyo Harmonize, watu wakaja hapa kwa sababu unajua kuna wengine wanaponda, wengine pia wanamuunga mkono Harmonize. Mmoja kaandika watu wa taarabu wanasema maneno ya mkosaji ya mkosaji sijui nini na nini huko. Haya, huyu ni shabiki wa Diamond. Mmoja kaandika yeye hata show ya asubuhi hataka aitwe hata ndotoni, huo ndo muda angetumia tu kutafuta tuzo zake za mbao. Mwingine sema haya tu, hata tu ya asubuhi hajapata, anataka ya usiku. Mwingine anasema kwamba kwa nini asiende na yeye, au sio? Ni kama alikuwa anamrushia kidongo hivi Diamond, ambapo tunaona anaweza kufanya tamasha mchana. Unajua kutuma kwenda nchi za wenzetu kama Marekani kuweza kufanya show mchana, maana kiwango chako ni kidogo. Mmoja anasema kwamba huyu naye mwehu kweli. Kwa hiyo nafikiri huyo msanii wa Nigeria mwenye miaka 2 tu kwenye mziki huko huko Nigeria hakukuta wasanii wa Kongo ambao kawazidi kila kitu. Sasa mfano Asake sasa hivi kamzidi hadi bosi wake wa YBNL ambaye ni kawazidi hadi kina Mr Flavour, Kizz Daniel, Iyanya, Yemi Alade, na hiyo ni kawaida, ila huwezi kwenda Nigeria ukawazungumzia hawa kama wasanii wadogo kwa Asake, maana utauliwa mapema sana kozi hawa wana heshima yao sana tu kwenye mziki wa Nigeria. Hata Rema kwa sasa alipofikisha mziki wake, hata bosi wake Don Jazzy hakuwahi kufikisha kipindi kile anajitafuta na D'banj. Ila leo ukienda Nigeria ukasema Rema ni mkubwa kuliko Don Jazzy, watakupiga mawe asubuhi peupe, kama ambavyo Diamond alikuta wakongwe wengi wazuri tu kwenye industry, ila yeye kaja kuwafunika wote kwa mafanikio na mileage ya mziki wake. Hiyo ni kawaida sana, hata kimaisha tu ya kawaida, kila mtu na riziki yake. Ameweza kuelezea vizuri sana kwamba kuna wasanii kule nchini Nigeria, kwa mfano kama Asake, huwezi kusema ni mkubwa kuliko Mr Flavour, huwezi kusema Rema ni mkubwa kuliko Don Jazzy kwa sababu yeye ndiye aliyemtoa kimuziki. Kwa hiyo huyo ameweza kudadavua. Sasa hivi domo mna anaemea mipira. Amesema asante Dali, sina cha kuongea maana umeongea fact. Wapo wasanii kibao hata Marekani wanapita wanaokuja kulingana na upepo wa muziki. Kwa hiyo si kitu cha ajabu. Yes. Mwingine akaja hapa akaandika kwamba mimi huwa simkubali huyu Konde, ila leo kaongea ukweli ujue kwamba huwaga mkubaliki Konde au sio wanachokizungumzaga, lakini leo ameongea pointi kubwa sana. Mmoja sema kaongea kitu gani cha maana hapo, aliko hata hiyo show ya ufunguzi hajapata. Sasa tuimbe kizungu cha nini wakati hatukijui vizuri? Alafu lafuzi yetu ya Kiingereza ni mbaya kwa msikilizaji, inasikika kama umeimba Kimasai cha Kiingereza. Yes. Mwingine sema kwamba kila mtu ashinde mechi zake. Mwingine akaja hapa akisema kazi kuabudiwa Nigeria tu huyu Ndezi, alafu apewe hata collab ya maana, kazi kulamba miguu kila day, au si bwana? Mwingine akaja hapa akasema acha makasiriko, tatizo mziki umemshinda, sasa amekuja muongeaji yeye hata ya asubuhi hajapata. Akisema hata show ya asubuhi Harmonize hajawahi kupata. Mwingine akaja hapa akasema Harmonize kutoboa si rahisi, maana hana shukrani hata kidogo. Mwingine sema yeye asubirie show za Mwenge wa Uhuru usiku muweza mpaka Tunduru Korosho, hizo show kubwa za nje ni oversize yake. Mwingine sema yeye hata kufungua show hajapata, show za mchana hajapata, single again inamfanya vimbe. Asisahau hata Mavokali alitoa hit song iliyotikisa dunia. Fina alivuma na Uponyonyo, je champion ya Kontawa. Sasa msimu wa single again itesha tu, haimaanishi ni mkubwa. Siku hizi amepitwa hadi na Marioo na Zuchu mwanamke wa jana. Pambane, tuko macho, atuletee angalau show moja ya mchana kule nchini Marekani. Hayo ilikuwa maneno ya mashabiki. Dondosha maoni yako, lakini pia usisahau.